Tafadhali, tafadhali, leo ni maombi. Dangote, kuja hapa. Nataka waniambie wakisimama na mkono yao kama watakupatia kura ama mtaregarega, na msimame. Oka. We, hii sasa tutachukua oath hapa.
Watu wa Kariobangi North, nataka tufanye testament hapa ya kwamba tutasimama na Dangote. Nataka mtu aweke mkono yake juu, sema, I pledge that I will vote for Dangote. I will ashame his enemies. I will make sure he has victory. I will do everything in my power to make sure Dangote wins. So help me God. Thank you very much.
Asanteni sana. Very good. Amen. Bas, tutafunga. Nyanya, uliuliza ofisi. Haya, we tafuta hiyo ofisi. Na hiyo ofisi 28th, mkishamaliza hii uchaguzi nakuja kufungua. Mimi mwenyewe nitafika huku na magari kalikali. 28. Sawa sawa. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much. Private office yangu, karibuni, karibuni, asanteni sana. Na nimesikia Tisa akisema kuna wengine ambao walikuwa nataka kuja wakazuiwa. Zuiwa kwa nini? Hapa tuna ukarimu. Sisi hatuna shida na watu. Atis, wacha mambo ya ground. Wale ambao umewazuia uwalete hapa. Tafadhali. Tafadhali. Leo niliambiwa ni watu wa Bango wanakuja hapa. Na nyinyi ni watu wa Bango halisi. Halisi, halisi kabisa. Kuna kijana hapa anaitwa Dangote. Hebu Dangote uje hapa na bibi yako. Hawa walikuja usiku. Hawa. Na huyu Dangote alikosa ulimi ya kuzungumza. Alikuwa analia. Alikuwa analia. Ule ambao alikuwa na guruma hapa ni huyu bibi yake. Ni kweli. Akasema tafadhali, tafadhali, kuna uwezo wa kuingia hii safina yenu. Pati dhali. Huku kwingine tulipigwa dafrao teke yenyewe proper usiku. Madam, tulikukaribisha.
Kabisa, mmeona? Na si nimesema.
Hawa ni watu wangu, the first Gen Z candidate ya Safina Bango. Leo kwanza nataka munisaidie nyinyi wa mama. Andũ aitũ